Ni pambo la Mwenyezi Mungu, sawa? Unajua Mungu akipamba kitu inakuwa kizuri ama kibaya?
Ni kizuri.
Very good. Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu, sawa? Qur'ani inasema si tuwe kina nani?
Tukue Waislamu.
Waislamu, sawa? Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani?
Nimebaki mimi na mimi ni Mkristo
Na ni Mkristo, na Mungu anataka uwe nani?
na nataka nikuwe Muislamu.
Muislamu, si ni kweli? Hebu nitakuuliza swali, ukiona leo mtu anafanya ibada namna hii, sawa? Masai, unaona mtu anafanya ibada namna hii, anaweka kichwa chake chini hivyo, huyo mtu anakuwa dini gani?
Nakuwa Muislamu.
Very good. Kwa hivyo Muislamu anaweka uso wake wapi?
Anaweka chini.
Chini wakati wa ibada, si ni kweli? Hebu angalia Yesu alikuwa akiabudu vipi. Mwalimu nisaidie nisome kitabu cha Mathayo, Mathayo 26:39. Tuone Yesu alikuwa anaabudu vipi, tunasaidiana na Masai. Mathayo 26:39. Mathayo mtakatifu 26:39.
26:39 inasema
Inasemaje?
26:39 inasema hivi, 36 tunaanzia, inasema hivi
Enda 39 moja kwa moja.
39 inasema hivi, akaenda mbele kidogo,
Kisha Yesu.
Yesu akaenda mbele kidogo.
inaanzia hapa, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Angalia, Yesu akaanguka kifulifuli. Kifulifuli ni namna hii, unaweka uso wako, si ni kweli?
Ni hiyo ya kusali
Kumbe very good. Kumbe Yesu aliweka uso wake wapi?
chini.
Wakati wa kumuomba nani?
Mungu
Anaomba kama kina nani?
anaomba kama Waria Waislamu
Kama Waislamu, si ni kweli? Ina maana mafundisho ya Bwana Yesu ni mafundisho ya dini gani?
ya Waislamu.
Ina maana Yesu alikuwa dini gani?
Inaonekana
Alikuwa Muislamu,
Very good. Kwa hivyo leo, kutoka leo Masai, umejua Yesu alikuwa dini gani?
alikuwa Muislamu.
Anaingia nyumba inaitwaje?
Inaitwa msikiti.
Msikiti. Very good. Kwa hivyo wewe utaenda ujipange, ukiwa uko tayari kuingia katika Uislamu, tunakukaribisha wapi?
Mimi sioni nikiwa tayari kuingia juu,
Huyo uko tayari? Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie kidogo ndugu yangu.
lakini siwezi kataa kuwa cheki nani, lakini
Oka oka mani oka.
kuna kitu ameuliza,
siwezi kataa kuwa Oria.
Kuna kitu alikuwa ameuliza kweli.
alikuwa ameuliza kuhusu nini? Je, kwa nini mtu akiwa Muislamu wale wengine ambao kwamba sio Waislamu wanakataa?
Wanakataa.
Wanasema hiyo si dini, si kweli? Yaani kwa mfano wewe ukiwa Muislamu na watu wa familia yako wanakuwa Waislamu wanakukataza, si kweli?
Ne.
Sasa Yesu alitabiri hizi habari katika 10:30 hivi 10:30 na ngapi? 10:35.
10:35 Mathayo.
Mathayo.
10:35 Mathayo. 10:35 Mathayo mtakatifu. Inasema hivi: kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Anasema amekuja kumfitini mtu na nani?
Na mabaya
babaye,
Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu baba yako atakukataa, si kweli?
babaye.
Utakuwa umeleta fitina kwa boma, kweli si kweli?
Kweli
Asante, maliza.
binti na mamaye,
Binti na mama, yani wewe, yani binti na mama, yani msichana na mamake wanakosana, si kweli?
na mamake.
Wewe ukiwa Muislamu leo si mtakosana na baba?
Hapana, siwezi kwa sana juu hawezi jua mambo yangu.
yani mtu mzima yani.
Sawa sawa.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake,
Yesu anasema adui za mtu ni wa wapi?
nyumbani wake.
Nyumbani mwake, pale nyumbani.
Kwa hivyo adui zako ni wa wapi? Ndio unaona wanasema usiingie nini?
Dini.
Umeona ukiingia dini, Uislamu ni dini inaabudu Mungu mmoja.
Mi na mimi najua Waria Waislamu wana hii dini yao wanachukulia seriously.
Si unajua?
Waria kuabudu hii Mungu yao, mi najua wanaabudu Mungu ambaye ni kweli, na mi najua Waislamu wako na Mungu yao ambaye wanajua ni Allah, na wanajua Mungu yao wakienda kinyume na yeye wanaweza waadhibu vibaya sana.
Kabisa kabisa.
So mimi najua Waria wako ndio wanaabudu Mungu kuliko Wakristo.
Asante. Kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Kocha Abubakar na pia vile Saidi Mwirigi wakiwa wameshirikiana katika hali ya kueneza ujumbe katika sehemu za Masaini, ikiwa katika maeneo ya Kajiado, Kajiado County. Leo tumekutana na ndugu yetu anaitwa nani?
Stephen Kayo,
Stephen Kayo ni mmoja katika watu mtu wa Kajiado ni Masai, lakini amejua Uislamu, lakini amekosa kutofautisha Uria na Uislamu.
mtu wa Kajiado.
Kuna tofauti ya Uria, Uria ni mtu Uria ni mtu, lakini
Uria ni mtu mimi najua.
Kabila
Uislamu ndio Abu
Na sisi tunaita Abiyai.
abuyaye
Yahya. Sasa huyo Abu Yahya huyo ni Muislamu dini yake. Sasa kama mimi ni Kalenjin, mimi ni Islamu. Huyu ni Meru, yeye ni Islamu.
Huyu.
Sasa tunakaribisha nyinyi wote katika Uislamu. Hebu nikuulize, Masai ya zamani alikuwa na bibi moja?
Tunasema asante. Na mimi nasema Wamasai wa zamani walikuwa wanaabudu, wanakaa kama Waria.
inegene mani inegene ne inegene
Ndio nauliza walikuwa na bibi ngapi?
Wanaoa bibi 15.
Sasa kama Waislamu wanao bibi nne mwisho, unaona? Lakini Mkristo anakubaliwa kuoa bibi mbili.
So moja. So sisi kama Wakristo tunakubaliwa tuoe wanawake wawili, tunakubaliwa tuoe wanawake wawili,
Sasa nitoke pale.
Ehe.
na ukioa bibi wa pili unatoka kwa hiyo dini.
Haya, asante sana. Kwa hivyo asante sana kwa maoni yako na asante sana kwa muda wako. Tunakushukuru sana Masai, tunakuambia Mungu akuongoze. Sema amin.
Amina.
Lakini umetoka kujua leo ya kwamba Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Haya, asante sana. Karibu tena wakati mwingine. Kwa hivyo bado nadhani kwa dakika chache hizo ambazo zimebakia, bado tunaendelea na dawa mitaani tukiwa katika kijiji cha ama town ya inaitwa Kajiado County. Yes, tukiwa tunahubiria watu maneno ya Mwenyezi Mungu polepole, kahora kahora, polepole. Habari zenu ndugu? Wacha tu tuwasalimie. Akani kabezi kajaba kajaba kazoze, si ndio mnasema? Kanazoza tu mdogo mdogo. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Muriithi
Moreithi. Moreithi nani?
Kiambi.
Kiambi Muga ama ni Muembu?
Ngasa Aimo Meru.
Mumere Muga, Muga kaire.
Ngamono.
Muga Muga mono gutire manto mureme tiguo. Sasa Mureme, mimi ni Muislamu, wewe dini yako dini gani?
Christian.
Wewe ni Mkristo, si ni kweli? Na si unajivunia kuwa Mkristo?
Yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Biblia, Biblia inasema kama wewe ni Mkristo usione haya, kama ni Mkristo asione.
Yeah. Haya.
Kwa hivyo naomba usione haya kama wewe ni Mkristo, si ni kweli? Hapa tumekuja tu kukufundisha maneno ya Mungu katika kitabu cha Biblia na katika kitabu cha Qur'ani, sawa?
Yeah.
Je, ushaisomewa kitabu cha Qur'ani tangu uzaliwe?
Ah.
Haujawahi somewa Qur'ani? Unaonaje leo nikusomea aya moja tu peke yake, sio mingi, moja tu. Uko tayari? Mwalimu, nisaidie kitabu cha Qur'ani. Hebu hii mic jishikie mwenyewe kwa raha zako, kutoka sasa hiyo ni yako. Mwalimu, nisaidie Qur'ani kidogo tu alafu nikukaribishe ya? Hata akikatilia tunamwachia tu. Leo kwa leo nasikia raha sana, niko hapa na bagi yangu bagi ya dawa mitaani hii. Waislamu wamesema mambo tusiweke chini, ndio maana tunang'ang'ana, tuko na bagi nzuri hapa, nasikia raha kwa raha zangu. Sasa ndugu yangu, hii ndio Qur'ani. Samahani, Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu kama hivi unaona iko side ya left, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kikuyu. Kama ni Qur'ani ya Kikuyu tunasema ni Qur'ani theru. Qur'ani tumia tu mic, Qur'ani theru, si ndio?
Leru. Yeah.
Sasa Qur'ani kuna kitu inasema, nataka nikusomee. Si wewe ni Mkristo? Ukisoma Qur'ani 5:582 inasema hivi 5:82. Nimesema cameraman wetu bado hajafika, ndio maana unaona mwalimu anakuwa ni mmoja peke yake, mwingine anakuwa kwenye kamera kule. Inasema na kama ni, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kumbe Mkristo na Muislamu ni kina nani?
Mandugu.
Marafiki, si ni kweli? Si ni kweli kabisa? Kwa hivyo ukiona Muislamu unaona huyu ni rafiki yangu, si ni kweli? Je, unaweza furahia kuona rafiki yako akiingia kwenye shimo ya moto na unaangalia hivi? Si utafanya bidii uhakikisha kwamba umemsaidia? Sasa ndio hiyo tunataka tusaidiane mimi na wewe, tusije tukaingia katika hiyo shimo ya moto, si ni kweli? Sasa Qur'ani inasema, ukisoma Qur'ani 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Ama ungependa kuona mwenyewe, si ni kweli? Usiseme nasoma vitu zangu. Qur'ani 2:138 inasema hivi, 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Unaona vile imeandikwa, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Sawa?
Yeah.
Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hawezi.
Ina maana kitu ambacho anakipamba ni kitu kizuri.
Vizuri.
Sasa Mungu anasema Uislamu ni pambo lake, ina maana Uislamu ni dini nzuri kabisa.
Nzuri.
Mungu anasema Uislamu ni pambo langu, basi kuweni na nyinyi Waislamu, kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Mimi tayari mimi ni Muislamu, amebaki nani? Amebaki wewe, si ni kweli?
Yeah.
Wasemaje ufuate amri ya Mungu uwe Muislamu? Sio amri yangu, Mungu anakupendelea uwe Muislamu. Wasemaje uwe Muislamu?
Yeah.
Ama nimekupata bahati mbaya?
Ah.
Ni swali tu nimekuuliza. Sio lazima. Unaonaje ukiwa Muislamu?
Ni mzuri but na wewe hujazaliwa kwa nini?
Haujazaliwa ukiwa Muislamu.
Yeah.
Umekuta wazazi wako wakiwa ni Wakristo, wengine wakiwa ni mabaniani, wengine wakiwa hawana dini, si ni kweli?
Yeah.
So wewe unafuata wazazi wako.
Hata kama Mungu amesema Uislamu ni dini ya haki, lakini wewe unataka tufuate wazazi wako, si ni kweli?
Ah,
Sasa kuna swali Qur'ani inakuuliza. Mungu anauliza swali katika Qur'ani 270. Kidogo tunajua uko kazini, nikusomea aya moja. Mungu anasema, na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ama fuateni Uislamu, wao husema tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu. Sawa? Nimekumwambia ufuate Uislamu, ukasema hapana, huwezi fuata Uislamu kwa sababu umekuta wazazi wako wakiwa dini gani? Ya Kikristo.
yeah.
Si ni kweli?
Mm.
Kwa hivyo unafuata dini ya Kikristo kwa sababu ya wazazi wako, sawa?
Sababu ya Mungu.
Kwa sababu ya Mungu na wazazi wako pia walikuwa kina nani?
Wa Mungu.
Wakristo. Si ni kweli?
Eh.
Sasa Mungu anauliza swali, je, hata kama wazazi wako walikuwa wamepotea, hawafahamu chochote, je, utawafuata tu?
Ah.
Sasa ni Mungu anakuuliza, si ni kweli?
Yeah.
Utaenda utawafuata tu hata kama walikuwa wamepotea?
Hamna.
Haiwezekani. Kama wamepotea itabidi ufuate kule ambapo ni kuzuri, sawa? Na umesema dini yako dini gani?
Ah.
Mkristo, sawa?
Yeah. Mm.
Hebu nikusomee katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia Wakorintho wa kwanza. Si unaamini kitabu cha Biblia?
Mm.
Na kusomea Wakorintho wa kwanza 15 18 15 18 15 18 ni Wakorintho wa kwanza. Tuone, je, ndugu yetu anasema ni Mkristo, je, yuko sawa ama kidogo amepotea? Na tunasoma maandiko na tunasaidiana. 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kumbe waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Umepotea.
Kumbe ina maana kama wewe ni Mkristo umefanya nini?
Ah, bwana. Wewe umepotea.
Si Biblia imesema umefanya nini?
Umepotea.
Kwa hivyo umefanya nini?
Umepotea.
Ina maana wazazi wako pia walikuwa wamefanya nini?
Umepotea.
Na kama umepotea, si unafaa ufuate dini ya haki, si ndio ndugu yangu? Ama pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Eh?
Kuna swali pengine ungependa kuuliza?
Pengine huyo uulize.
Pengine huyo aulize. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Teddy.
Naitwa Naam?
Naitwa Teddy Makarot. Teddy Makarot.
Edi.
Eh.
Edi Makata.
Ndio.
Edi Makata, mtu wa kutoka wapi?
Hapa Kajiado tu.
Awe ni mtu wa Kajiado.
Ndio.
Sasa leo tunakukaribisha katika Uislamu. Na umesikia maandiko inasema Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Wamepotea. Je, unataka tu kukaa sehemu watu wamepotea?
Tulipotea kitambo na tunazidi kupotea tu. Sasa tupotee.
Mtazidi kupotea.
Tunazidi.
Hautaki kuingia katika dini nzuri, dini ya Mungu? Unasemaje wewe Muislamu kama Yesu?
Ah, sasa tu tutaangalia tu.
Mtaangalia tu. Hebu acha nizungumze na ndugu yangu hapa. Ndugu, habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Timothy Anduku.
Timothy Anduku.
Anduku. Yes.
Timothy Anduku.
Yes.
Asante sana. Timothy, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa kanisa gani? Sasa siko ubaya.
Mimi ni wa Catholic.
Wewe ni Mkatoliki, sawa sawa?
Yes, Roman Catholic Church.
Okay. Sasa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa katika kanisa ya Roman Catholic. Alikuwa Mkatoliki damu. Sawa? Ndio wale walikuwa ukisikia wakiimba mbele mbele atawale, we nyuma nyuma atawale, we kando kando atawale. Sawa? Ndio huyo anaitwa Ustadh Abubakar kwa HR Tingisa. Ningependa aje akusalimie. Mshikie mwalimu hapo mic kamera kidogo. Anaitwa Ustadh Abubakar Koech. Hebu akusalimie kidogo. Sawa ndugu? Sheikh, kuja pande ndio kamera iingiane vizuri. Sawa.
Kama iko sawa.
Haya.
Ah, ndugu yangu anasema naitwa
Naitwa Timothy Anduku.
Anduku Amborolie.
Malai sana.
Ah, Mbola shina.
Ndio mwalimu.
Ah, asante. Kutoka Bungoma, kutoka Kakamega, kutoka Shamakhokho, kutoka Mumias, oh, Kakamega.
Kakamega. Yes.
Nilikuwa Kakamega juzi pale panaitwa Marava.
Malava in town alafu nasonga kidogo.
Marava.
Na nafahamu vizuri.
Malava.
Yes.
Sasa ndugu yangu umesema ni Mkatoliki. Katika kanisa la Katoliki kuna sala ya Maria. Hii sala ya Maria tulikuwa tunasoma hivi tukisema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa,
Mama wa Mungu.
utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Katika sala ya Maria kuna kitu niliona pale ikanitatiza sana. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Mama wa?
Mama wa Mungu.
Sasa ni swali moja nyepesi ningependa kukuuliza, kati ya Mungu na Maria aliyeumba mwenzake ni nani?
Mungu ndiye aliumba kila mtu.
Ala. Na je, ukimpatia Mungu mama itakuwa vizuri?
Ukimpatia haitakuwa vizuri.
Na nyinyi mmempatia Mungu mama anaitwa Mariamu. Sasa mnamkosea Mungu.
Lakini imeandikwa hivyo kwa Biblia.
Wapi? Nipate kwa kita. Hii ni Biblia. Kuanzia Genesis hadi Revelation. Hakuna pahali maandiko yalisema Maria ni mama ya Mungu.
In Catholic Church we have other books, the additional books.
Mhm. Kati yao catechism. Asante, asante.
So in those books hapo ndio wameandika pia.
Ndio mimi sasa nataka kujua ile katika Katoliki kuna hiyo catechism ambapo kwamba mna kitabu chenu kinyume na Biblia, kweli si kweli?
Yes. Yes. Si kitabu chetu, ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu ambao walikuwa wametafsiriwa, they were inspired.
Sasa tuko na Biblia ya Katoliki inaitwa Imprimatur Bible. Unajua Imprimatur?
Yes,
Hebu fungua tuone Imprimatur. Aone, unajua tuna Biblia ya Katoliki. Ndio mimi nilikuwa Mkatoliki, najua sana, najua eh? Unajua kuna wimbo ulikuwa unaimba unasema nasadiki, nasadiki kwa Mungu ba. Unajua hiyo?
naijua.
Ya implement
Imprimatur ndio hii Biblia ya Katoliki ina vitabu 78. Sawa sawa. Hebu mfungulie kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1.
Kutoka 20:1. Inasema hivi mwalimu, Kutoka 20 mstari wake wa kwanza, Kutoka 20 mwenga. Inasema hivi 20:1 Kutoka.
Nasemaje?
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Songa mbele, songa mbele.
Songa mbele usigongwe na gari.
Songa mbele. Songa mbele bro. Maandiko yanasema ya kwamba usiwe na miungu mingine. Sasa
Nataka kusimama hapo.
Yes. Inasema hivyo.
usiwe na miungu mingine ila mimi, sawa?
Yes.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Unaona eh?
Yes.
Kwa hivyo ana mtoto akiwa mmoja na mama.
In Trinity ni wako watatu in one.
O 3 in 1.
Two or three in one.
Okay. Na wanafanya kazi moja.
Na wanafanya kazi moja.
Kuna yule anaweza kumwacha mwenzake, hiyo Trinity wanaweza kuachana
Wanafanya kazi hivyo wakiwa hivyo.
wakiwa wote pamoja, si kweli?
Yes.
Hebu nifungulie hapo hiyo Biblia yake hiyo, tuangalie kama hiyo Trinity inasemaje. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5. 2:5 Timotheo ni wa kwanza. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Asante. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Kristo.
Ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Mwanadamu.
Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Asante sana. Je, Mungu anaweza kuwa mwanadamu?
Mungu hawezi kuwa mwanadamu.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo Yesu anakuwa si nani?
Ni mwana wake sasa.
Ndio ni mwana, amejiita mwana wa nani hapa? Amesema nani?
Mwana wa Mungu.
Mwanadamu. Mwana Yesu alipaa mbinguni ama kupaa mbinguni?
Mwanadamu. Alipaa.
Asante. Hebu tuangalie kule mbinguni kwa kama nani? Matendo 7:55.
Matendo 7:55. Matendo ya Mitume 7:55.
55.
Matendo ya Mitume 7:55.
55.
Matendo ya Mitume 7:55.
Unasemaje?
Wacha nifike mahali.
Basi kwa wale ambao kwamba wanatutizama kupitia mtandao huo, ni kwamba tuko katika DAWAH Mitaani katika maeneo ya Kajiado County, maeneo ya Masaini, tukikutana baadhi ya ndugu zetu tunawakaribisha katika Uislamu na tunawalika, na pia vile vile tunatoa fursa hii kumshukuru ndugu yetu ambaye kwamba aliweza kufanya ihsani kubwa kutunulia bagi hii inshallah kwa ajili ya kutangaza ama kwa ajili ya kubeba vitabu. Akasema Qur'ani isiwekwe chini, iwekwe juu. Ndani ya nini? Ndani ya begi, na tuna begi letu hapa. Asante.
5:50
7:55.
7:55. Inasema 55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Mwanadamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwanadamu.
Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa sio.
Mwana wa Adamu.